Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Viwango vya ukeketaji ndani ya mkoa wa Manyara vinapungua. Kwa hiyo waandishi wa habari tutawatumia kwa kiwango cha kutosheleza, na kwa sasa hivi tumeanza mradi ambao ni pilot ndani ya wilaya ya Hanang, kwa sababu tulihisi kwamba Hanang ndio ambayo ina tatizo kubwa zaidi, lakini pia tunafikiri kwamba wenzetu LSF tunaweza tukazungumza nao, mradi huu ikiisha tutazungumza nao ili tuweze sasa kuendeleza huu mradi mwaka ujao kwenye wilaya zote za mkoa wa Manyara, kwa sababu bado kuna wilaya ambazo zinahitaji sana mradi huu, wilaya kama Kiteto, Simanjiro, Mbulu, zile ambazo zina wafugaji wengi ndio wilaya ambazo zimeathirika sana na suala zima la ukeketaji. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata matokeo mazuri kwa kushirikiana na wenzetu waandishi wa habari pamoja na wananchi, tunaweza tukapewa sasa consideration ya kuongezewa rasilimali kwa ajili ya kupeleka huu mradi kwenye wilaya zote za mkoa wa Manyara. Sasa wenzetu waandishi wa habari wakitoa taarifa, hizi taarifa zitawafikia walengwa, na walengwa wakubwa wa hili tatizo la ukeketaji ni wazazi, na ni wazazi kwa sababu ni shida ambayo imejishikaniza sana au imefungamana pamoja na mila na desturi. Sasa mila na desturi ni mambo ambayo tumerithi kutoka kwa wazee na tunaendelea kuyarithi. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tukiweza kuwawezesha wazazi wakabadilika kifikra, wakabadilika kimaono pamoja na kitamaduni pia, wanaweza wakapunguza au wasione sasa umuhimu wa kuwakeketa hawa watoto. Ya mwezi mmoja baada ya kuzaliwa ndio wanakeketwa, na wanakeketwa kwa siri sana kwa sababu ya sheria ambazo zinawabana, sheria za nchi ambazo zinawabana. Kwa hiyo wanafanya kwa siri ili wasiweze kujulikana. Kwa tukiweza kuwashawishi wazazi pamoja na wazee wale ambao wanasimamia masuala ya mila na desturi za sehemu husika, tukiweza kuwashawishi wakaweza kupeleka hii elimu kwa wenzao ambao ni wazazi, tuna imani kwamba wazazi wanaweza kubadili fikra, mienendo pamoja na tabia ambazo sasa wakibadili tutapunguza viwango vya ukeketaji, na wakipunguza viwango vya ukeketaji tutapunguza pia viwango vya athari za kisaikolojia pamoja na kiafya ambazo zinatokana na
Habari zinazohusu ukatili wa kijinsia hasa katika eneo la ukeketaji na katika maeneo ambayo tumeweza wa kijinsia hasa katika eneo la ukeketaji. Kwa nini tumefanya hivyo? Tunagundua kwamba waandishi wa habari wakijengewa uwezo ili waweze kuandika habari hizo, zitawapa kwanza heshima kwa jamii, lakini watakuwa na ripoti masuala ambayo yana ukweli na kuepuka dhana ambayo sasa jamii inataka kuwajengea waandishi kwamba waandishi wa habari ni wachochezi. Sasa tulichofanya katika mkutano huu wa mafunzo haya ni kuwajengea uwezo ili wanapoandika waandike katika ule mtizamo kwa suala la ukatili wa kijinsia hasa eneo la ukeketaji. Ukienda kwenye matamko ya kidunia yameorodheshwa, kwa sababu ukatili wa kijinsia hasa ukeketaji ni swala mojawapo ambalo linadhuru au linadhulumu haki za binadamu, na kwa mujibu wa taarifa au tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 ambao Tanzania ni mwanachama wa shirika la umoja, mwanachama wa Umoja wa Mataifa, inaelezea kabisa kwamba ukeketaji ni sehemu ya dhuluma dhidi ya haki za binadamu. Lakini ukija kwenye katiba ya nchi vile vile inazungumza katika ibara ya 9, ibara ya 16 juu ya umuhimu wa kulinda utu wa mtu. Na vile vile Tanzania kwa sasa hivi kwa mpango wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto wa mwaka mpango huu ambao umeanza kutekelezwa mwaka 2017 na utaisha 2022, unaelezea vizuri mpango ambao unazuia ukatili wa wanawake na watoto. Na lakini vile vile tunayo sheria ya SOSPA ya mwaka 1998. Sheria hii inazungumzia ni makosa ya kujamiana na imeeleza wazi kuhusiana na swala la ukatili wa kijinsia hasa eneo la ukeketaji. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba waandishi wa habari ni watu muhimu sana. Umuhimu wao ni kwamba wanafikia jamii iliyo pana zaidi, mahali ambapo mtu mmoja angeweza usinge.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.